Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hotuba hiyo nzuri sana ambayo imetupa mwelekeo wa shughuli zetu za mbele yetu, lakini pia zimetufariji sana pamoja na kuwepo kwako kupata neno hili la hekima ambalo linazidi kutuonesha jinsi gani ulivyo ni mpenzi wa Qur'ani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tutaelekea katika jukwaa lililoandaliwa kwa ajili ya zawadi kwa utaratibu ambao tutautangaza. Lakini nitoe tangazo kwa wadhamini wote ambao wamedhamini na wametangazwa na Sheikh Kishki, wamfuate Sheikh Kishki kule chini kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa zawadi. Sasa hivi kwa heshima nitamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiambatana na Mufti wa Zanzibar pamoja na Sheikh Badar na Sheikh Saif waambatane na baba yetu mlezi Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya kuelekea katika jukwaa la zawadi. Karibuni.
Na mtazamaji, sasa hivi kinachofuata ni kuelekea viongozi, meza kuu inashuka kuelekea katika meza ya zawadi kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Lakini pia vile vile mtazamaji, kama ulivyomsikia mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye yeye ndio mgeni rasmi katika shughuli hii, ameeleza mambo makubwa na mazuri.
Msafara utakaofuata
Lakini pia vile vile awali alikuwepo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia vile vile ametoa nasaha zake. Lakini kikubwa ni kuwataka Watanzania kuendelea kudumisha amani ili nchi ya Tanzania iendelee kutamalaki katika amani na kuvutia wawekezaji, lakini pia vile vile iwe ni nchi ambayo inaweza kuwa kimbilio kwa baadhi ya watu wanaotoka katika nchi ambazo zimekosa amani. Mtazamaji, ni mashindano ya Qur'ani ambayo leo makubwa yamefanyika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo vijana katika nchi 23 zimeshiriki katika mashindano haya. Lakini pia vile vile kama utakavyokumbuka wamehifadhi juzu 30. Juzu 30, mtazamaji wa Channel 10, ni kitabu kitakatifu cha Qur'an chote, ambapo hifadhi za vijana wamesoma hapo. Qur'ani ni kitabu ambacho kimeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa hakika kwenye kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna fadhila na thawabu nyingi ambazo zinapatikana ndani yake. Na huu ni msimu hasa wa kusoma Qur'ani, ambapo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani fadhila ziko nyingi. Naam, mashindano hayo yameandaliwa na taasisi Al-Hikma, ambapo mkurugenzi wake ni Sheikh Nuruddin Kishki, ambapo mshindi wa kwanza akitokea kuwa ni Tanzania basi atapata zawadi ya nyumba ambayo imeandaliwa. Lakini pia vile vile akijitokeza mshindi kutoka nchi nyingine, zawadi zilishatangazwa, kuna milioni 20 na milioni 20 ziko huko. Lakini pia vile vile mtazamaji, umeona vijana wamesoma katika utulivu na wamesoma kwa uhadari mkubwa na wamesoma katika viraa mbalimbali katika usomaji wa Qur'ani. Kuna usomaji wa aina tofauti tofauti, ziko aina za usomaji zaidi ya 10, lakini wala wengi wamesoma katika kisomo cha Hafsi, na msomaji mmoja yeye amesoma kwa kupitia Duri, lakini kuna nyingine za majazi na nyinginezo, lakini Hafsi hasa na vijana wengi wamesoma Qur'ani katika kisomo cha aina hiyo. Mtazamaji, kama unavyoona katika televisheni yako, hakika uwanja umefana, uwanja umejaa, waumini wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu pia vile vile wameshiriki katika mashindano haya. Kama unavyoona viongozi pale wanaelekea katika meza ile ya zawadi, lakini baada hapo
pamoja na Sharifa Abdulqadir waelekee katika jukwaa la zawadi.
naam, ni viongozi wanaendelea kushuka katika jukwaa la zawadi Kama wanavyoonekana namna hiyo. Mtazamaji, viongozi mbalimbali wametoa nasaha zao hapa. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ibn Ali ibn Mbwana, lakini pia vile vile viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abubakar Musa Kunenge naye ni miongoni mwa watu waliotoa nasaha zao hapa katika jukwaa kuu. Sheikh Nurdin Kishki ambaye yeye ndio mkurugenzi wa taasisi hii ya Al Hikma, naye ametoa nasaha zake, ameeleza kwa mawanda mapana kabisa kwamba ni kwa namna gani ambavyo taasisi yake imeendelea kuandaa mashindano haya yakiwa ni mashindano 21 tangu yalipoanza. Lakini pia vile vile mwaka jana mashindano haya yakufanyika kutokana na ile kadhia ya ugonjwa wa corona. Lakini pia vile vile Sheikh Kishki ameishukuru sana serikali kwa namna ambavyo imewezesha na imekuwa ikiwezesha mashindano haya kuendelea kufanyika kwa amani kabisa. Naam, katika screen pale wanaonekana viongozi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongozana na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum pamoja na viongozi wengine wakielekea katika meza ya zawadi. Ni mashindano makubwa ya Afrika ambayo imeshirikisha nchi 21, mtazamaji, na vijana walioshiriki 23 wamesoma Qur'ani vizuri kwa umahiri mkubwa kwa kuhifadhi juzuu 30. Qur'ani ni kisomo ambacho na ni ibada usomaji wake, na awali nilinukuu hadithi moja Mtume ambayo imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake, akieleza na akiwahimiza Waislamu kupupia hasa katika swala zima la usomaji wa Qur'an, akieleza ya kwamba iqra'ul Qur'ana fa innahu shifaa'un li ashabihi yawm al-qiyama, kwamba someni Qur'an, hakika Qur'an itakwenda kuwatetea mbele za Mwenyezi Mungu. Qur'ani ina watu wake, mtazamaji, si kila mtu. Qur'ani ina watu wake. Mtu anasoma Qur'ani muda wote, anatembea na kitabu kitakatifu Qur'an muda wote, yeye maneno yake ni Qur'ani na anasoma kitabu hicho. Li ashabi, kwamba Qur'ani ina watu wake, na watu wake miongoni mwao ni hawa vijana ambao tumeona wamemaliza kusoma kitabu kitakatifu. Juzuu 30 kuhifadhi ni kazi kubwa. Kama jinsi unavyoona mtazamaji, uwanja huo umeshamiri watu na watu wamekubali, wameitika katika uwanja huu. Mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekwisha shuka jukwaa kuu na ameelekea pale katika meza ya zawadi. Na kama jinsi ambavyo unavyoona, kwa kweli wananchi ni wengi wamejitokeza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kushuhudia mashindano haya ambayo yamefadhiliwa na taasisi mbalimbali, lakini chini ya uratibu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation ambayo yenyewe ndio imekuwa ikiandaa na kuratibu mashindano haya kwa kuhusisha usomaji wa Qur'ani wa juzuu 30. Juzuu 30 mtazamaji ni Qur'an. Vijana wamehifadhi yote, kwamba hata leo ikitokea kesho kesho kutwa ya vitabu vimepata gharka, moto umechomwa, basi kwa hakika kitabu hiki kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Waislamu wanahakika kwamba kitaandikwa, kwa sababu Qur'ani imejaa katika vifua vya watu. Na hivi hasa ndivyo ilivyo mafundisho ya dini ya Kiislamu yakitaka namna ya usomaji wa Qur'ani kwa kuhifadhi, kwa sababu Qur'ani ndio kitabu cha mwongozo, ni mwongozo kwa umma wa dini ya Kiislamu, lakini pia vile vile Qur'ani ni ibada kwa mwenye kuisoma. Hivi ndivyo ambavyo Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani wanahimizwa sana kukithirisha kufanya ibada mbalimbali, ikiwa ni pamoja na swala zima la usomaji wa Qur'an. Naam, mtazamaji, meza kuu wameshuka na sasa wako katika meza ya zawadi. Tusikie matangazo kidogo wakati meza kuu kiendelea kutoa matangazo.
Tunaanza matokeo ya mtanange uliowashirikisha vijana wa nchi 21 leo ndani ya uwanja huu. Nilisema Ni muda sasa wa Chief Jaji kutuambia nani ni nani, nani kapata nini, nani amekuwa wangapi. Chief Jaji, nafasi ni yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mashekhe wangu wote, Mheshimiwa Mufti, mashindano yetu ya leo haya yalikuwa kama mashindano ya jana ya Zanzibar kwa sababu ya ugumu wa kuamua nani mshindi. Washindi wote takriban wamepata maksi 99, wanatofautiana nukta tu. Kwa hiyo tutataja washindi na alama zao tutataja vile vile. Mshindi wa tano ni kijana Mustafa Ali kutoka Niger. Subhanallah, kutoka Nigeria, ambaye amepata 99.
Takbir! Zawadi yake kwanza, ana vocha ya shilingi 200,000 ambayo inamwezesha kuingia katika maduka ya GSM ambayo ni Max, Baby Shop na Show Express, akachukua bidhaa yoyote ambayo ina thamani ya shilingi 200,000 za Kitanzania. Lakini zawadi yake pia kama mshindi wa tano ni cheti cha ushindi na pesa za Kitanzania shilingi milioni 3. Shilingi milioni 3. Mustafa Aliyu kutoka Nigeria amepewa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 3. Sanjali na hilo cheti cha ushindi. Sanjali na hilo ana vocha ya shilingi 200,000 kuingia katika maduka hayo niliyoyataja ya GSM kuchukua chochote anachotaka chenye thamani ya pesa hiyo.
Huyu alikuwa ni mshindi wa nne, mshindi wa tano. Mshindi wetu wa nne leo ni kijana Omar Abdallah Salim kutoka Tanzania Bara aliyepata,
Takbir!
Allahu Akbar,
Takbir!
amepata alama 99.16, 99.16. Omar Abdallah Salim kutoka Tanzania Bara.
Zawadi yake Omar Abdallah Salim, mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha usimamizi wa fedha. Kwanza kabisa ni vocha yenye thamani ya shilingi 200,000 itakayomwezesha kuingia katika duka lolote la GSM kuchukua zawadi hiyo, lakini pamoja na cheti cha ushindi na hundi ya shilingi milioni 5. Takbir! Takbir!
Allah. Mshindi wetu wa tatu ni kijana kutoka Ivory Coast, Sangare Khalid. Sangare Khalid kutoka Ivory Coast aliyepata alama 99.25, mshindi wa tatu.
Zawadi yake kama mshindi wa tatu, kwanza ni vocha ya shilingi 500,000. Ataingia katika maduka ya GSM, Maxi au Baby Shop au Show Express, achukue bidhaa yeyote ambayo ina thamani ya shilingi 500,000. Sanjari na hilo ni cheti cha ushindi, cheti cha ushindi na hundi ya pesa taslimu za Kitanzania shilingi 7,500,000. Huyo ni mshindi wa tatu, kijana kutoka Ivory Coast.
Naam.
Naam.
Mshindi wetu wa pili ni kijana kutoka Sudan, Hassan Ibrahim Hamad kutoka Sudan aliyepata alama 99.41.
Takbir! Zawadi yake ni vocha yenye thamani ya shilingi 700,000, lakini sanjari na hilo cheti cha mshindi wa pili na pesa za Kitanzania zilizo kwenye hundi shilingi milioni 12. Takbir!
Allahu Akbar.
Qur'ani inawanyanyua vijana.
Naam. والآن مع المتسابق الأول البطل اليوم the first winner kijana kutoka Niger Jibril Omar Hassan amepata 99.83. Jibril Omar Hassan kutoka Niger.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Zawadi yake ni vocha ya shilingi milioni 1, cheti cha mshindi wa kwanza pamoja na pesa za Kitanzania shilingi milioni 20. Takbir!
Allahu Akbar. Nimejua swali litakuja. Yeye ni mtu wa tisa. Naam, na tumeweka ushahidi wa kutosha kabisa sababu hili swali litakuja.
Chief Jaji kiongozi anasema turidhie. Hiyo ndiyo nafasi tuliyowapa kuyahukumu mashindano haya. Wanasema kwa kiasi cha elimu aliyowapa Allah tabaraka wa taala, minong'ono hiyo mnayoifanya, mnayemfanyia minong'ono amekuwa wa tisa. Ina maana mtanange ulikuwa ni mzito. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu kijana wa Niger mimi nimeenda kumpokea airport.
Ngoja kidogo.
Nilipompokea anasema nimekuja kushinda na inshallah nitashinda, na kweli ameshinda. Hii ni kuonesha alikuwa na confidence ya hali ya juu.
Mheshimiwa Rais, mgeni mheshimiwa, mgeni rasmi, Waziri Mkuu pamoja na Mufti. Watu wengi hawasikilizi tunaposema kwamba mashindano yana maksi 100, maksi 5 tu katika sauti. Hadhira ikiwa na sauti nzuri wanaona huyu ndio kapata. La, kuna hifdhi maksi 65, 55. Kuna ahkami maksi 35. Huku mtu akikosa hata akiwa na sauti nzuri vipi hapati. Wallahu aalam.
Hiyo ndiyo kazi ya majaji.
Na hivyo ndivyo walivyowezeshwa na Allah Tabaraka wa Taala kuhukumu kwa siku ya leo. Walichokipatia kinatokana na Allah Tabaraka wa Taala, ama makosa katika madhaifu ya kibinadamu yanatokana na shetani, na Allah atuongoe katika kheri daiman wa abada. Sasa hivi ni nafasi ya washiriki watano wa kwanza mpaka watano kupiga picha pamoja na mgeni rasmi. Washindi watano wa mwanzo waje kwa haraka kupiga picha pamoja na mgeni rasmi. Waongozeni vijana waje kwa haraka wapate picha ya pamoja na mgeni rasmi. Wasogezwe vijana haraka haraka, tuokoe muda.